Kamwombe mume wako msamaha. Leo ni siku ya tatu amekubadilikia sana. Ha?
Sawa.
Ha? Kamwombe mume wako msamaha. Ulimkosea siku 4 ambazo zimepita, ilikuwa usiku amechelewa. Alirudi akiwa amechelewa, ilikuwa saa 5 dakika 16.
Ndio.
Kwa maana hii siku kwamba mlipishana kuanzia pale kwamba amekosea na kuona ukiachwa na kuona kwamba akiwa na mpango wa kukuacha.
Sawa.
Ilikuwa ni siku 4 ambazo zimepita. Aliingia saa 5 dakika ngapi?
Na dakika 58.
Dakika 58. Kamuombe msamaha.
Sawa.
Alikukosea mara ya kwanza, alifanya era kweli. Hii juzi alikuwa ametoka kwenye kazi, tena hawakulipwa.
Ni kweli.
Alikwambia hivyo hivyo.
Ndio.
Yes. Usimhukumu kwa sababu anaumia huko alipo, kwa maana umemhukumu, na ukiwa hapo nikawa na kuona ukiwa umeachwa. Akiwa amekuacha kwa maana kama vile amechoka. Alafu kama unaongea sana pia punguza kidogo. Wanaume hatupendi makelele sisi.
Sawa.
Tumenielewa?
Ndio.
Yeseka mkono wako mmoja juu. Lakini pia hilo imetokea kwenu. Kwenu hakuna ndoa hata moja inayosimama.
Ni kweli.
Na sasa hivi jitahidi sana na mume wako ukae vizuri, kwa maana mmeingia kwenye season nzuri ya mafanikio. Mmeiona pesa sana hapa nyuma.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Pesa imekuwa nyingi kuliko siku zote, afu adui anawapishanisha.
Kabisa. Ni kweli.
Ruhusu na wewe pia moyo wa kusamehe.
Sawa.
Afu rudisha mawasiliano, kwa maana anajaribu hata kujirudi. Hajirudi akiwa amenyenyekea, panarudi kama mwanaume. Lakini unamuona ni kama vile hakujali au hajali kilichotokea.
Ni kweli kabisa.
Mara ya kwanza alikusaliti kweli na ulimsamehe.
Ni kweli.
Msamehe, kwa maana hii ya juzi hajafanya kosa, alikuwa yupo kazini na alichelewa kwa maana alikuja kwa miguu, hakulipwa.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Leo Mungu anairejesha ndoa yako tena kwa upya.
Amen.
Weka mkono wako mmoja juu. Shetani toka hapo haraka. Come out!